Na imeonekana wazi kwamba katika kufikia malengo haya tunahitaji zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 19.2, ambayo hii itakuwa ni nyenzo muhimu sana katika suala zima kufanikisha shughuli mbalimbali za mabadiliko ya tabia nchi. Tulijiwekea kwamba katika tutapofika mwaka 2030 Tanzania tuweze kuhakikisha kwamba tunaweza kuchangia kati ya asilimia 30 mpaka 35 katika kupunguza hewa ya ukaa. Lengo kubwa ni kwamba kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tukiwa na maana tumekaa kujadili namna gani nchi yetu ya Tanzania kwa maana ya pande zote mbili za muungano, mainland Tanzania and Zanzibar, tuna strategize namna gani tufanye nini ili kuiongezea nchi uwezo wa kuweza kupata pesa zinazotolewa na mifuko mbalimbali duniani inayohusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Tatizo la ukosefu wa fedha katika shughuli za mabadiliko ya tabia nchi zinatuathiri sana kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu kama mnavyoelewa Zanzibar ni visiwa, na sasa hivi mabadiliko ya tabia nchi yameathiri zaidi hasa katika kwa upande wa visiwa huku.
Tanzania kama Tanzania pamoja na jamii zilizomo katika nchi yetu ikiwepo jamii za wafugaji, wawindaji wa asili na jamii za wakulima. Tumeathirika pakubwa na mabadiliko haya ya tabia nchi.
And we really hope that we will come out of this workshop.
Mkutano huu utasaidia kuja na malengo ya muda mrefu na muda mfupi ya namna ya kupata fedha za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.